Haya jamani, siku nyingine tena tumeamka, tunapata chai yetu hapo Irente Viewpoint na familia yangu. Ehe, tunapata stuff. Mwenzangu basi sijui kuitaja. Tunapata staftahi. Maneno ya Kiswahili tena yananishinda wallahi. Tunapata chai hapo, tuanze safari yetu kuelekea kwenye viewpoint na maeneo mengine mengine hapo mjini Lushoto. Basi tuendelee kwanza tuona jinsi tunavyokunywa chai, tukimaliza hapo maelezo mengine yataendelea. Oh, ya. Umeona msosi hiyo? Kwa kweli chai yao ya asubuhi nzuri, kuna matunda ya kila aina, kuna juice za bila kuongeza maji zile, kuna mayai, kuna viazi vitamu, kuna maandazi, kuna kila aina ya kitu yani kwa kweli wako vizuri sana hapa. Wako vizuri sana. Tuendelee kupata chai huku tunatia mazungumzo ya hapa na pale na familia yangu mwenyewe. Tuna enjoy. Jamani, tuje tufanye utalii wa ndani. Royal Tour nzuri sana, sana sana sana. Mambo ya Royal Tour. Karibuni. Haya, tumeanza safari. Tunatoka hapo tulipofikia. Tunaenda kupanda kwenye magari. Tuanze safari ya kwenda kutembea mjini Lushoto. Leo nafikiri tutaenda kwenye viewpoint, tutaenda kwenye vivutio tofauti tofauti, tuone mandhari. Haya, tunaenda kujipakia kwenye gari hapo, tuanze safari. Na view ndio hiyo naiona. Tumetembea hapo kidogo kama mita 5 hapo hapo hotelini. Tumeshuka tuchukue picha kidogo kama mnavyoona utalii wa ndani. Ndio hao wenyewe. Tunashuka ngazi, unajua huku ni milima milima, mwendo wa milima. Haya, tumetembea tumefika hapo sasa kwenye viewpoint, tumeanza kufanya mafoto. Mnavyokuona kule chini kule kule ndio kuna barabara ya kwenda Arusha pia eneo hili. Unaona kuna barabara ya kwenda Arusha, maeneo ndo hayo, viewpoint ndio hiyo, kuko kuzuri. Watu wana enjoy kwa raha zao. Sio mchezo. Family. Hapo tunachukua mafoto. Hapo ni mwisho kabisa, ukingoni ukingoni mwa mlima kabisa kabisa. Hapo. Ehe. Umeona mambo hayo? Ukingoni mwa mlima hapo. Kuzuri sana, mandhari mazuri sana. Karibuni muenjoy, karibuni na nyinyi muone. Vitu hivi tunatakiwa tujipange navyo, tuje Watanzania wa kila nchi waje, Ulaya, Amerika, Asia, njooni. Kuna vitu vizuri sana vya kujifunza, vya kuona na vya kuvitambua. Karibuni sana tuje kuona mambo mazuri.
Sisi hapo tuko juu ya kilima, kileleni kabisa mwa kilima. Tunaona kule chini kule ndo tunaona. Mambo ya kujifotoa tena hayo, kila mtu anajishaua shaua na vinywa. Picha zinatushebedua shebedua kidogo hapo. Unaona? Na ndula hiyo kali kabisa. Watoto wa mjini wanakuambia ndula. Huko bila raba huko mambo hayaendi. Ndio hivyo. Kilima hicho. Na tunabadilisha upepo, tunabadilisha sehemu nyingine, tunaenda viewpoint nyingine hapo. Tumepiga picha ile, sasa tunaenda kwenye viewpoint nyingine. Hiyo, wa. Unaona mambo hayo? Hiyo viewpoint hiyo inasema hilo jiwe liko jiwe mama na mwana. Kuna jiwe kubwa alafu na kipande kidogo dogo hicho hapo, hicho hicho hapo hicho. Kimekaa katikati ya hiyo jiwe kubwa. Alafu huko mwisho ndio unaona view sasa, barabara ya kwenda Arusha pia unaona baadhi ya vijiji. Unaona ile barabara ile mnaiona kule, ni barabara ya kwenda Arusha ile. Lakini sasa sisi tunaiangalia kwa juu kabisa. Naiangalia kwa juu. Ndio hiyo. Watu wanaenjoy kwa raha zao. Watu wanapiga mafoto kwa raha zao. Mandhari ndio hiyo. Umeona? Alafu hiyo siku kuna ukungu, kulikuwa kuna ukungu kweli kweli. Umeona ule kule ukungu ule, ndio mbele umuoni, wa nyuma umuoni, ukungu kabisa. Yaani sio mchezo. Sio mchezo kabisa. Hiyo tua hiyo. Wow. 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 Yeah, watu wana enjoy bwana. Njoo tu enjoy. Kwa kweli mjipange tu enjoy. Unaona mambo hayo? Tena ukungu kule mnaona kwa mbele kule huoni kama kuna wingu, ni ukungu huo. Huo ni ukungu. Tufanye royal tour. Mama Samia mitano tena. Hana mpinzani kwa kweli. Sio mchezo. Mambo ndo hayo. Tuko gado. Yeah, full kujiachia. Haya, tuendelee kuangalia, tawaletea tena mrejesho baada ya dakika kama kadhaa, ninywe maji kidogo. Haya.
Ukungu huo, wapo ukungu mbele huoni inakuwa yaani ulitanda, alafu kinakuja kama kiupepo kidogo, unasogea unasogea unasogea, mara unaisha kabisa. Safi kabisa. Kabisa ukungu. Je, tufanye utalii jamani? Unaona mambo, unaona hapo tunazunguka ukungu mtupu. Hapo panaitwa Viewpoint Ireche, Irente, Lushoto, huko milimani juu kabisa huko tumefika, nakwambia kwenye hiyo milima mpaka huko kunaitwa Mlalo, kote tumefika huko kuangalia vivutio. Msisahau kusubscribe website yangu, YouTube yangu inaitwa Travel with Amina Hamza Family. Naomba usubscribe ili niweze kuwaletea mambo mazuri zaidi na Royal Tour zetu na Mama Samia. Tunasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani na wa nje. Kwa hiyo utakapo subscribe hiyo channel yangu ya YouTube, basi utaniwezesha niweze kukuletea vitu tofauti tofauti mbalimbali, uweze kujifunza, uweze na wewe kupata motisha ya kusema he, jamani na mimi nitaweza. Basi usisahau kulike, kushare pia YouTube channel yangu ili watu mbalimbali waone, tusapotiane. Watanzania tunapendana, watu wote wa duniani tumeletwa kupendana. Naomba mnisaidie kushare na kusubscribe pamoja na kulike. Tafurahi sana kwa sapoti yenu ili niweze kukuleteeni mambo mazuri zaidi. Bila nyinyi siwezi. Naomba mushare, mlike na msubscribe. Muhimu sana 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 sana. Haya, tunaendelea na utalii wetu hapa. Sasa tupo kwenye viewpoint nyingine, hilo hilo eneo la Irente, maeneo ya Lushoto huku Tanzania. Tuna vivutio vingi, tuna mambo mengi ya utalii, tuna vitu vingi vya kujifunza. Karibuni worldwide mje. Vivutio hivi viko kila mkoa. Unaona, mpaka visiwani kwetu Zanzibar pia kuna vivutio. Kwa karibuni mje mjionee na mjifunze na muone mandhari tofauti tofauti ya dunia. Karibuni sana.
Haya wadau wangu, tuendelee kuangalia view nzuri, mandhari mazuri ya kuenjoy, ya kujidai. Tujivunie Utanzania wetu pia. Tuna mambo mazuri ya kupendeza, mikoa tofauti tofauti, tuna mbuga pia. Mkisubscribe mtaniwezesha pia na mimi kufanya mambo mazuri zaidi, niwaletee mambo ya mbugani, niwaletee mambo ya view, niwaletee kila aina ya utalii kwa kweli. Kabisa kabisa. Haya, tumerudi zetu Irente View Point, kwenye view nyingine. Una mandhari, msitu mnene, msitu green, unapendeza, unapunguza stress, punguza stress. Green hiyo, milima, unaona wenyewe wana enjoy. Bidada ana enjoy mwenyewe, anafurahia. Unaona? Hapo tuko kwenye viewpoint nyingine ya kupanda tena, unapanda kama dakika 10 kwenda kupata viewpoint nyingine tofauti tofauti. Ona hapo tunatembea hapo kwenda kwenye viewpoint nyingine. Kuna viewpoint nyingine unatembea tu kwa miguu, kuna viewpoint nyingine unaenda kwa gari, kuna viewpoint nyingine unaenda hata kwa bodaboda, pikipiki zile unapelekwa. Basi yani kila aina ya usafiri upo na kila aina ya kuenjoy kupo. Vilima kama vyote naona kama hivyo ndo tushapanda hapo kilima chengine. Haya, tuko kwenye viewpoint hiyo, tuna enjoy. Hapo pia kuna msitu mnene, unaona vivutio tofauti tofauti. Kama nilivyowaambia kuhusiana labda na malazi, kuna kulala kwenye nyumba za block, pia kuna kulala kwenye matenti. Kwa hiyo chaguo lako mwenyewe unavyotaka na utalii wako uwe vipi, inakuwa hivyo. Na mimi nilivyoona price zake ni very reasonable, mtu yoyote anaweza kuafford. Basi inategemea na mwenyewe utakavyojipanga. Ni hivyo. Turudi tena kwenye hayo ma viewpoint. Hapo tuko sehemu inaitwa viewpoint Lushoto. Ndo hapo. Na penyewe vinapo pazuri, kuna view nzuri, ukiangalia chini unaona barabara ya kwenda Arusha, unaona vijiji ambavyo viko chini ya huo mlima. Basi ni full kuenjoy kwa kweli. Unaona jamaa huyo anapanda mlima huo.